Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo katika mwendelezo wa msikiti wetu mashallah. Hawa wawili na ndugu yetu kijana ni mafundi, wanaanza leo kupiga kenchi na kupiga bati mashallah. Twendeni ndani na mafundi mkaone kazi imeanza, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani. Mafundi wakasema kwa sababu hapa katikati hakuna kitu kinaitwa nini inaitwa nguzo, hakuna nguzo, basi tuwaongezee 6 30 kwa sababu hapa hakuna nguzo. Pangekuwa na nguzo ingekuwa hakuna tabu, lakini hapa hakuna nguzo, kwa hiyo mbao nyingi zitaenda katikati. Mafundi hawa tunahitaji kupata shilingi 700,000. Akati katika 700,000 hiyo kwa uwezo wa Allah tumepata sasa hivi 150,000 ya kuanza nayo. Kuna ndugu yetu dada yetu, Mwenyezi Mungu amlipe ndugu yetu Allah amlipe kheri. Jana kanitumia 134,900 mathalan, nikaongezea kidogo tukapata 150,000. Na hesabu hapa: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Namkabidhi fundi hapa 150,000 katika shilingi 700,000 ndugu zangu inayohitajika ya mafundi hapo. Inabakia shilingi ngapi fundi? Laki tano na ngapi? 550,000. Mafundi hawa siku mbili siku tatu hawapo. Mimi na wewe mpenda kheri, tujitahidi tuchukue dhima na dhamana ya kuwalipa mafundi na tuongeze 6 30. Kila 6 moja thamani yake ni 10,000. Kwa hiyo 6 30 kama 300,000 mathalan, tumalizie zoezi. Lakini sasa hivi mashallah wanaendelea na kazi, tumewapa kianzio. Tupambane ndugu yangu, mimi na wewe tupate shilingi 550,000 tuwakabidhi ndugu zetu. Mwenyezi Mungu atulipe, Allah tujalie kheri mpaka jioni inshallah. Ndugu zangu, tujitahidini katika hiyo pesa tuliotoa ni ndogo, angalau tuongeze na kidogo kazi iende na tupate hizo 6 hizi zingine zinaanza kupanda juu. Ndugu zangu, nadhani nimeeleweka. Allah tulipe. Hii ni msikiti, msikiti sio wa mtu, wetu sote. Sisi sote tunajitolea kwa ajili ya Allah. Hata hiyo shilingi 700,000 kupiga kenchi, kupiga bati, inawezekana ikawa ni ndogo na mvua, hali ya hewa, mtihani kule juu. Lakini sasa tutafanyeje ndugu zangu mpenda kheri? Lazima tushikamane pamoja, tuhakikishe watu hapa wanamsujudia Allah. Toa ulichokuwa nacho, Allah tabaraka rahmani atakulipa. Ndugu yangu ulimtumia jana pesa, nikakuuliza pesa ya nini, ukasema tuongezee katika msikiti. Alhamdulillah, amana yako pesa yako imefika. Allah kulipe, Allah kujalie na Allah akuzidishie. Shukrani mpenda kheri, asante, afwan.
Inshallah.